Wamesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta ya kibinafsi ili kuongeza faida kutokana na maliasili. Wakizungumza wakati wa Siku ya Walinzi wa Misitu Duniani iliyoshirikisha maafisa kutoka Mkoa wa Kati na kuadhimishwa katika Hifadhi ya Kitaifa ya Mwea, walitoa wito kwa jamii kuunga mkono juhudi za serikali za utunzi wa misitu.
Hawa washikadau wote umesikia conservancy fulani, conservancy fulani, tunashirikiana na wao kufanya hii kazi kwa pamoja. Na tunapenda hilo jambo kwa sababu gani? Wanyama wetu vile mnavyojua. Hapa nimekwambia kuna ndovu, lakini unaweza toka hapa leo ukose kuona ndovu. Wako wapi? Wanyama wetu wako hapa kwa Kengen Forest, wako hapa kwa Tarda. Ndovu wamesonga pale, na ni kwa sababu ndo asili ya ndovu. Wanyama wa kwenda kuhama baada ya muda wanaenda mahali fulani, labda wanaenda kuzaa ama kule kuna lishe bora kuliko hapa saizi kumekauka, alafu wanarudi tena hapa. Migratory species. Kuna katika ile njia wanatumia huwa kuna mayowe wakati wanatoka ama wakati wanarudi. Tungewaomba tuketi pamoja, hizo sehemu ziheshimiwe kama sehemu za njia za ndovu, na hata kama kuna mtu atafanya shamba lake kwa sababu ana title deed, fanya biashara ama tumia shamba lile liwe na matumizi yenye nakubali kuwa na ndovu. Nimekwambia saa hizi kuna mambo ya grassland carbon. Kwa nini wewe usiingize shamba lako liwe katika mambo kama yale? Utapata hela zaidi kuliko kulima gunia mbili za mahindi. Kwa hivyo nawapa changamoto wakaaji wa hapa. Sisi kutoka leo kwenda mbele, inatakana kila anayezungumza awe mtoto, mwanagenzi kwa shule, awe mtu wa soko, atazungumza lugha anaweza kueleza mgeni umuhimu wa hii mbuga. Kutoka hapo Makima, Mavuria, Kiangosi, kila mahali hapa lugha iwe moja tu. Unataka kuzuru, umeenda hapa kwetu mbugani, kuna nini hapo? Ndovu wamejaa. Unanisikia? Twiga wengi, eh? Pundamilia wamejaa. Hiyo ndio lugha tunataka kuzungumza.